Ili unufaike na mfuko wa utamaduni na sanaa ni lazima urasimike. Bila kufanya hivyo kamwe huwezi kunufaika na mfuko huo. Hayo yamesemwa na Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo, Dr. Damas Ndumbaro wakati akizungumza kwenye ufunguzi wa mafunzo ya siku 2 kwa wabunifu wa kazi za sanaa na fasihi katika ukumbi wa Halmashauri ya Manispaa ya Songea. Dr. Ndumbaro amewataka wabunifu wa kazi za sanaa na fasihi kujirasimisha na kurasimisha kazi zao ili waweze kunufaika na mikopo inayotolewa na mfuko wa utamaduni na sanaa. Programu ya mafunzo ya urasimishaji wa kazi za utamaduni na sanaa imeandaliwa na mfuko huo kwa lengo la kuwajengea uwezo wasanii na wanafasihi hao kuhusu umuhimu wa kurasimisha kazi zao, namna ya kutumia TEHAMA katika masoko, sanaa na maadili, pamoja na umuhimu wa uwekaji wa akiba na kumbukumbu za mapato na matumizi ya kazi za sanaa.
Wenzetu huko duniani wananufaika sana na sanaa, lakini hata hapa Tanzania kuna watu wananufaika na sanaa. Angalia watu kama kina Diamond Platnumz, kina Alikiba, kina Harmonize, ma MC wengine maarufu mbalimbali, mafundi wa kushona nguo, wataalamu wa kupamba, wataalamu wa kusuka, wananufaika sana. Wananufaika kwa sababu moja tu, wamerasimika na wamerasimisha kazi zao. Kuna maneno mawili hapa nimeyasema. Moja ni kurasimika, pili ni kurasimisha. Wewe msanii unatakiwa urasimike kwanza, wewe mwenyewe uwe rasmi, usajiliwe BASATA kwa Dr. Kedmon Mapana, waweze kukutambua kama wewe ni msanii. Ukishafanya kazi za usanii, kazi za ubunifu, ukarasimishe kazi hizo kwa kujisajili COSOTA. Na haya mambo yote kwa hivi sasa yanafanyika kwenye mtandao. Uhitaji kusafiri kutoka hapa kwenda Dar es Salaam au Dodoma. Hapa hapa Songea unaingia kwenye mtandao, hata kwenye simu yako ya kiganjani, unajaza zile fomu, unalipa ada inayotakiwa, unakuwa rasmi. Sasa Mheshimiwa Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amependelea sana sekta ya utamaduni na sanaa. Amependelea kwa kuanzisha mfuko wa sanaa na utamaduni. Mfuko huo amejaza fedha kede kede, fedha nyingi, fedha za kutosha, ili watu wote wanaofanya kazi za sanaa na utamaduni waweze kunufaika na fedha hizo. Sasa unapataje hiyo fedha? Hiyo fedha sio zinatolewa tu hivi kama pipi au kama njugu, zina utaratibu wake. Mwanzo wakati mfuko unaanza kazi, watu walikuwa wanaomba kwenye mfuko pale na wizarani, wanapewa fedha, lakini watu wengi hawakurejesha fedha hizo. Ndipo Mheshimiwa Rais akatoa maelekezo, fedha hizi sasa zipelekwe benki, ili kupitia benki watu wakope, wafanye biashara, warejeshe.